Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Mchungaji Francis Mwaifuge, ni mchungaji kiongozi wa kanisa la Sauti ya Ukombozi kwa watu wote, na nimekujia leo tena kwa neno la uzima, neno la Mungu. Ninaomba ufuatane na mimi sasa kwa kupitia neno ambalo Mungu amenipa nipate kusema na wewe. Ujumbe wangu wa leo unasema jinsi ya kulinda moyo. Naomba niombe. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya siku ya leo. Sante kwa ajili ya mtu huyu anayenitazama na mtu huyu anayenisikiliza. Ninaomba Bwana Yesu, ujumbe huu ukabadilishe maisha yake tena. Ujumbe huu ukakomboe maisha yake tena, katika jina la Yesu Kristo. Neno hili limfikie kila mmoja anaposikiliza na asibaki kama alivyo, katika jina la Yesu aliye hai. Amen. Nimesema ujumbe wangu unasema jinsi ya kulinda moyo. Biblia inaeleza sana kwa habari ya kulinda moyo. Biblia inasema, kwa mfano tukiangalia kwenye kitabu kile cha Mithali sura ya 4 na ule mstari wake wa 23, Biblia inasema, linda moyo wako kuliko yote ulindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona neno la Mungu linatuambia linda, linda, linda sana, sio kidogo, linda sana. Linda sana moyo wako kuliko vitu vyote ulindavyo. Manake kuna vitu ambavyo mtu huwa analinda, lakini Biblia inasisitiza linda sana moyo. Ukifanikiwa kuulinda moyo wako, maisha yako yatakuwa ni maisha ya amani siku zote. Ukifanikiwa kulinda moyo wako, maisha yako yatakuwa ni maisha ya baraka siku zote. Ndio maana Biblia haisemi linda miguu. Biblia haisemi linda masikio. Hapana, Biblia inasema linda moyo, kwa maana ndani ya moyo zinatoka chemichemi za uzima, ndani ya moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana nyingine, Mungu anazungumza kwamba usimruhusu mtu kwenye maisha yako atifue moyo wako. Usiruhusu makwazo yakaumiza moyo wako. Usiruhusu hasira ikaumiza moyo wako. Utunze moyo wako. Linda sana moyo wako kuliko vyote unavyolinda. Kuna vitu huwa vinalindwa ili visiibiwe. Na unapolinda moyo, ili kwamba mabaya yasiingie ndani ya moyo wako, ili kwamba uharibifu usiingie ndani ya moyo wako. Lakini ukiwa unaulinda moyo, kuna baadhi ya vitu ambavyo vitaruhusiwa kuingia na kuna baadhi ya vitu vingine havitaruhusiwa kuingia. Tunapozungumza kulinda, ukiona kwenye duka kuna mlinzi analinda duka, analinda waharibifu wasiingie kuja kubomoa hilo duka. Lakini haimaanishi kwamba kuna watu wengine hawaingii kwenye hilo duka. Kuna watu wataingia, ila yeye mlinzi analinda watu wa aina fulani wasiingie. Sasa Biblia inasema linda. Kwa ukiwa unaulinda moyo wako, kuna vitu utaviruhusu wewe viingie kwenye moyo wako na kuna vitu wewe utakataa visiingie kwenye moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna taarifa utaruhusu zikae ndani ya moyo wako. Kuna taarifa hautaruhusu zikae ndani ya moyo wako. Wa kulinda moyo wako ni wewe. Sasa Biblia inatuambia linda sana, sio kidogo, linda sana. Tumia gharama zako zote kulinda moyo wako. Kwa sababu kama ni nyumba utalinda, ina mwisho wake. Kama ni gari utalinda, lina mwisho wake. Biblia inataka ulinde moyo, kwa sababu ndani ya moyo zinatoka chemichemi ya uzima. Kwa maana yake usipoulinda moyo hazitatoka chemichemi za uzima, bali zitatoka chemichemi za uharibifu. Sasa Biblia inatutaka kwamba tulinde sana mioyo yetu. Ukisoma kwenye kitabu cha Yeremia sasa, kitabu kile cha Yeremia, ukisoma kitabu cha Yeremia, Yeremia sura ya 17, Yeremia 17 na ule mstari wa 9 anasema, moyo huwa mdanganyifu kuliko vyote, una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kuujua? Mimi Bwana na uchunguza moyo na kuvijaribu viuno, hata kumpa kila mtu kiasi cha njia zake, kiasi cha matunda ya matendo yake. Anasema moyo huwa mdanganyifu, moyo wa mwanadamu ni mdanganyifu, alafu una ugonjwa wa kufisha. Naona sasa vitu ambavyo vinaweza kutokea kama hautaulinda moyo wako.
Badala kutoka chemichemi ya uzima, anasema utakuwa na ugonjwa wa kufisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Badala uzima utoke humu ndani, kunaanza kuwa na ugonjwa, ugonjwa wa kufisha, na hakuna mtu ajuae. Kuna watu wanatembea barabarani, kuna watu wanaishi, lakini mioyo yao ilishapasuka, mioyo yao ilishajeruhiwa, mioyo yao ishaharibika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini hawakulinda? Hawakulinda moyo. Sasa unapolinda moyo, moyo huu unakuwa unatoa chemi chemi za amani, chemi chemi za uzima, chemi chemi za furaha. Ndio maana Biblia inatutaka tulinde moyo. Usipolinda tu, linakuja hili swala la pili kwamba moyo wako unakuwa ni mdanganyifu, alafu moyo wako unakuwa na ugonjwa wa kufisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa utaona kuna mioyo ambayo inakuwa imejeruhika, imejeruhiwa. Na ikijeruhiwa mioyo au moyo ukijeruhiwa, maanake huyu mwenye moyo huu akuulinda, ndio maana akaruhusu moyo ujeruhike. Mimi nitaviongelea vitu vichache ambavyo ukijaribu kuvizuia hivyo utasababisha moyo wako uwe na amani. Kwa mfano, ukiangalia kwenye kitabu tena cha Zaburi, kitabu cha Zaburi, Zaburi ya 100, Zaburi ya 119 na ule mstari wa 10 na wa 11, anasema hivi: kwa moyo wangu wote nimekufuata, usiniache nipotee mbali na maagizo yako. Moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Tunaona jinsi ya kulinda moyo ni kuliweka neno la Mungu moyoni. Ukitaka moyo wako ulinde, ukitaka moyo wako ulindwe, neno la Mungu ndio lina uwezo wa kulinda moyo wa mtu. Mfalme Daudi hapa anasema kwamba moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije. Ina maana kwamba lile neno la Mungu linafunga mlango wa dhambi kuingia ndani ya mtu. Au unaweza kusema neno la Mungu likikaa ndani ya mtu linafukuza uovu. Neno la Mungu halichangamani na uovu. Kwa unapoliweka neno la Mungu ndani ya moyo wako, neno huwa linasafisha. Neno huwa linasafisha moyo. Neno huwa linaachilia amani kwenye moyo. Sasa badala ya watu kuweka neno la Mungu kwenye mioyo yao, wao wameweka uchungu kwenye mioyo yao. Badala ya watu kuweka neno la Mungu kwenye mioyo yao, wao wamewahifadhi watu wengine kwenye mioyo yao na hawataki kuwaachia. Sasa hiki kitasababisha badala ya chemichemi za uzima zitoke ndani ya moyo wako, utakuta unatokea uharibifu, yanatokea magonjwa fulani fulani ambayo yanasababishwa na moyo uliojeruhika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wana magonjwa, shida yao iko kwenye moyo, kwenye moyo, shida yao iko kwenye moyo. Na hata ukijaribu kumpa dawa ukamsaidia hiki na hiki, lakini tatizo kwa kuwa linatoka kwenye moyo haliwezi kuondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Tatizo liko ndani ya moyo. Kwa mtu huyu inatakiwa ndani ya moyo wake alihifadhi neno la Mungu. Akilihifadhi neno la Mungu, neno huwa linaachilia uzima. Neno la Mungu huwa linaachilia uzima kutoka kwenye moyo, na uzima huu unaanza kutembea kwenye mwili wote. Sasa hapa tunaona anasema kwamba moyoni mwangu, kumbe mtu ukiliweka neno la Mungu moyoni mwako, moyoni mwangu nimeliweka neno. Je, mwenzangu, moyoni mwako umeweka nini? Moyoni mwako wewe umeweka nini? Hapa anasema ili nisikutende dhambi nimeliweka neno. Manake usipoliweka neno la Mungu moyoni mwako, Kuna mambo yatatokea, utajikuta umekuwa ni mtu wa dhambi, na dhambi haibaki hapo. Dhambi inatengeneza kitu kingine, inazaa, ina matunda yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Dhambi inazaa mauti baadaye. Dhambi inazaa magonjwa baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa matatizo mengi yanatokea kwa sababu ni kwamba watu hawajalinda moyo. Watu hawako tayari. Na ili ulinde moyo lazima uwe na neno la Mungu, ndio litakusaidia moyo wako ulindwe. Sasa utakuta sehemu nyingine kuna watu ambao mioyo yao ishapasuka, ishajeruhiwa. Sasa wanahitaji bado msaada wa Mungu. Na ukiwakuta watu wamekosana na ugomvi wao unaanzia moyoni, wewe utajaribu kuwaletea kikao, kaeni jamani, ndugu zangu, ugomvi uishe, msirudie tena, lakini shida hii iko moyoni. Ndio maana Biblia inasema kwamba mmewaponya watu wangu juu juu, mkiwaambia amani amani, lakini hapana amani. Kwa sababu amani ni ya mwilini, ila mioyoni mwao wao wana visasi, mioyoni mwao wao wana majeraha, mioyoni mwao wao wamewahifadhi watu. Sasa hawa wanahitaji neno la Mungu lisafishe mioyo, na inatakiwa hawa watu wawe tayari. Kuna matatizo unaweza kuyapata na kuna magonjwa unaweza kuyapata kwa sababu ya kuruhusu moyo wako kubeba vitu vizito. Mungu alipoumba moyo, kuna vitu Mungu akuviumbia moyo viubebe. Haujanielewa? Nirudie tena. Nasema hivi, huu moyo Mungu alipouumba, aliumba moyo huu ubebe vitu, lakini kuna vitu ambavyo Mungu akuumba vibebwe na huo moyo. Sasa unapoubebesha moyo wako vitu ambavyo Mungu akuumbia huo moyo, moyo huo unalemewa. Na tayari ukianza kuvibeba hivyo vitu ambavyo Mungu yeye hakuruhusu kwamba moyo ubebe vitu hivyo, tayari utajikuta unaingia kwenye magonjwa ya pressure, unaingia kwenye magonjwa ya vidonda vya tumbo, unaingia kwenye maisha ambayo hayana amani. Nini? Kuna watu umewahifadhi moyoni mwako, hutaki kuwaachilia, na hata ukisamehe basi samehe yako itakuwa ni ya juu juu. Sasa unahitaji neno la Mungu ili usimtende Mungu dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu nimekuambia Mungu akuumbia moyo uvibebe, na ukiruhusu moyo wako uvibebe, kwa mfano uchungu, kwa mfano hasira kupitiliza. Mungu akuumba moyo ubebe hasira. Na utaona mfano ukiangalia kwenye kile kitabu cha Waefeso, twende kwenye kitabu cha Waefeso, kitabu kile cha Waefeso, kitabu cha Waefeso, kitabu cha Waefeso, kitabu cha Waefeso, Waefeso sura ile ya 4 na mstari ule wa 26. Anasema hivi: muwe na hasira ila msitende dhambi, jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka. Unaona neno la Mungu linavyosema. Na unahitaji kupona kwenye maisha yako. Unaona neno la Mungu linavyosema kwamba muwe na hasira. Asemi kwamba sio muwe na hasira lakini msitende dhambi. Jua lisichwe na hasira yenu bado haijaondoka. Yaani isiyo kuanzia asubuhi mpaka saa 12 bado una shida, mtu umemweka hapa. Masaa yanaenda mpaka giza linaingia na kesho yake. Kwa manake moyo umeumbiwa hata ukibeba hasira yasizidi masaa 12. Yasizidi. Yakizidi tayari umeubebesha moyo mzigo ambao haukuumbiwa. Lazima sasa ujiandae kupokea matatizo. Lazima ujiandae kupokea pressure. Kwa nini? Umebeba mzigo ambao moyo umeubebesha mzigo ambao hauwezi kubeba. Hauwezi kubeba. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukiruhusu sasa hizo hasira, unakuta mtu anakuwa na hasira na mtu, siku inapita, siku ya pili inapita, mwezi unapita. Sasa huyu uliye na hasira naye, yeye anaishi maisha ya furaha, yeye anaishi maisha ya amani, ila wewe ukimwona unakuwa na uchungu naye sana.
Wewe ukimwona unajisikia vibaya sana. Kwa wewe, hata kama mtu alikuwa amekukosea wewe, hata kama alikuwa amekukosea wewe, lakini wewe umetunza uchungu, yeye hana habari. Kwa wewe unazidi kuumia, unazidi kuathirika, wakati yeye anaendelea kutembea. Hata akikutana na wewe yeye hana habari, lakini wewe hutaki kumsalimia, hutaki kuzungumza naye. Nini? Moyoni mwako umeweka uchungu. Sasa uchungu haumtafuni yule aliyekukosea wewe. Uchungu unakutafuna wewe uliyekosewa. Unaathirika wewe uliyekosewa. Ni kweli wewe umekosewa, lakini bado unahitaji uwe ni mtu wa kusamehe. Ausamehe ili kwamba kwa ajili ya kumsaidia yule, unasamehe ili ujisaidie mwenyewe. Sasa Biblia inatuambia hapa kwamba jua lisichwe. Kwa moyo haujaumbiwa uwezo wa kubeba hasira ya siku tatu. Ila moyo umeumbiwa una uwezo wa kubeba hasira masaa 11, masaa 10 unaweza kubeba. Lakini baada ya hapo huo umetua mzigo. Uwe na amani na mtu, uwe na furaha na mtu, ucheke na mtu. Sasa namna na jinsi ya kulinda moyo wako hapa kwenye hasira. Kuna watu kweli mlikosewa, kweli mlizulumiwa, lakini samehe ili ujisaidie wewe. Kwa sababu unaposhindwa kuongea na mtu kwa sababu alikukosea kitu fulani, na wewe mtu aliyekukosea yeye ajali, yeye ana maisha mazuri, anaendelea kutembea, anaendelea kuwa na amani, anaendelea kuwa na furaha, ila wewe uliyekosewa sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukijerulika moyo wako, tegemea kuna matatizo utayapata kwa sababu moyo wako umejerulika. Amua kuchagua neno la Mungu leo, lisafishe moyo wako, litoe chemichemi za uzima, litoe chemichemi za uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimewahi mkuta mtu, nilienda kumtembelea mtu, ni mtoto wangu mimi wa kiroho. Nilimkuta analia, na akiwa analia alikuwa ana pressure. Ana pressure. Nilipomuuliza una tatizo gani, akaniambia kuna mtu ananisumbua, yuko mbali, amenijibu vibaya, kwa hiyo mimi tayari najisikia, yani najisikia mapigo ya moyo yanaenda mbio. Nikamwambia wewe unateseka na mtu ambaye yeye anakula maisha huko. Wewe hapo huko unateseka, hapo unalia, yeye kule anaendelea kutembea. Kwa utajikuta, na kweli unajikuta ni mtu ambaye ni mgonjwa na anayemuuzi ni huyo huyo, na hayuko hapo alipo yeye, yuko mbali kabisa. Kwa akikasirika yeye pressure inapanda. Nikamwambia mwanangu, usifanye hivyo. Huyo ambaye anakusumbua wewe na hayupo karibu na wewe hapo, yuko mbali huko, anakutesa wewe. Cha msingi wewe ni kumsamehe ili wewe upone. Mpaka leo ananiambia mchungaji, neno lile limenisaidia. Wala sihangaiki na maneno, mtu akiongea maneno huko mimi sijali, mimi naendelea mbele na Yesu wangu, naendelea mbele na maisha yangu. Maneno ya huko hayaniumizi. Unapoyachukua maneno mabaya badala ya maneno mazuri, maneno mabaya yanakuja kuuchafua moyo. Taarifa mbaya inakuja kuuchafua moyo. Unahitaji neno la Mungu ili moyo wako ulindwe na uwe na amani. Na kama moyo wako ukiwa na amani, basi mambo mengine yataenda vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Isaya sura ya 61. Biblia inasema hivi, mstari ule wa kwanza: Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Kwamba Yesu kumbe amekuja, anasema kwamba ametumwa na Mungu awagange waliovunjika mioyo. Kuna watu ambao wamevunjika mioyo. Kuna watu waliovunjika mioyo kwa habari ya biashara. Kuna watu waliovunjika moyo kwa habari ya ndoa. Kuna watu waliovunjika nini? Kwa sababu kuna magumu yamekuja, kuna shida imetokea, kwa umetunza moyo, unasema mimi siwezi kufanya biashara tena, siwezi kuishi kwenye ndoa hii tena, siwezi kufanya hiki na hiki tena. Hayo unayoongea ni majeraha uliyoyapata kwa kupitia mapito uliyopitia. Lakini ili upone, unahitaji neno la Mungu linaloweza kusafisha moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka niombe na wewe, pengine umevunjika moyo kwenye maisha yako, umevunjika moyo kwenye biashara yako, Nataka kuomba na wewe sasa. Baba, katika jina la Yesu, ninamwombea mtu huyu anayenisikiliza. Pengine amevunjika moyo na amekata tamaa. Alikuwa anaweza, hawezi tena. Amevunjika moyo wa kuendelea mbele. Ninaomba Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaomba kwa ajili ya moyo. Pengine ni mgonjwa mtu huyu, lakini moyo umejerulika. Ninaiachilia damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai kuuponya moyo huu, kuufungua moyo huu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Katika jina la Yesu, ponya moyo huu Bwana uliojeruhiwa kwa mambo mbalimbali aliyoyasikia. Hawezi kuomba tena kwa sababu moyo wake umejerulika. Anashindwa kwenda ibadani kwa sababu ya maneno mabaya aliyoyasikia yameujeruhi moyo wake. Pengine ni watu wamejeruhi moyo wake. Sasa anashindwa kuendelea tena. Anashindwa kuwa na marafiki kwa sababu moyo wake umejeruhiwa. Ninaomba wewe uliyekuja ili kuganga mioyo iliyovunjika, Bwana Yesu, ganga moyo huu. Ganga moyo huu. Pengine hana amani kazini alipo kwa sababu ya maneno aliyosikia yameuvunja moyo wake, yameuharibu moyo wake. Katika damu ya Yesu, wewe uwezaye kutakasa mioyo, wewe uwezaye kusafisha moyo, safisha moyo wa mama huyu, moyo wa baba huyu, moyo wa kaka huyu, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo. Pengine hata anapoomba maombi yake yanakuwa sio maombi tena, lakini ameishia kulalamika kwa sababu moyo wake hautoi maombi tena, unatoa malalamiko. Umejeruhiwa na haujapona. Kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, damu ya Yesu ikafungue moyo uliovunjika katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Na kushauri uliyenisikiliza leo kwamba kama kuna jambo lolote linakutatiza na linafanya moyo wako uumie, basi dawa yake ni kusamehe, haijalishi umekosewa kiasi gani. Haijalishi umekosewa kiasi gani. Dawa ya wewe kupona, wasamehe waliokukosea. Sio kwa ajili yao, hii ni kwa ajili yako wewe. Kwa sababu usipowasamehe utapata vidonda vya tumbo. Usipowasamehe utajikuta unakaa kwenye pressure. Usipowasamehe utajikuta unalia mwenyewe. Utajikuta unashindwa kukusanyika hata kwenye ibada, unashindwa kukusanyika hata kwenye na marafiki, kwa sababu kuna watu ambao umewabeba moyoni. Amua usamehe ili upone wewe mwenyewe. Mungu akubariki katika jina la Yesu. Amen.